Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatanguliza shukrani zetu kwa wote ambao wanaotuunga mkono kwa hali na mali, hasa wale tulianza nao kushiriki pale nyumbani. Sisi ni familia ya Babulwa Balinga. Hapa napenda nitoe hotuba fupi kwa maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Rehema Msimbwa Lambert wa jamaa la Babulwa Bashilwamba. Alizaliwa Paiamba Makobola, tarafani Fizi. Bahati mbaya hapa hawajaandika tarehe, tafadhali. Baba wa marehemu aliitwa Lambert Msimbwa wa jamaa la Bashilwamba Babulwa. Mama marehemu anaitwa Sara Huseni wa jamaa la Bazoba. Elimu. Marehemu alishia darasa la 4 la msingi pa Burundi, Bujumbura. Kazi. Tukumbuke alizaa watoto 11, walio hai ni 8 na waliofariki ni 3. Pia utatuhurumia kwani hawakutenganisha wa kiume na wa kike. Wajukuu 4. Marehemu aliacha familia ya watu 12. Amefanya hapa duniani miaka 42. Kwa hilo basi, jamaa ya Babulwa Bashilwamba wamemtakia mapumziko mema. Tafadhali, hatutatoka bila kuambia lini tutatinda msiba. Tunakumbuka kwamba msiba huu tunaotinda Jumanne ijayo, yaani Marti. Karibuni sana kwa wote watakaokuwa pamoja nasi. Asante.
Asante. Tukaribishe kijiji kwa hotuba, lakini tunaomba mtupatie ukimya, tuache ibada ende vizuri, tutalia baadaye basi.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba watu wa kimya. Naomba watu wawe kimya, kwa sababu tuna msiba mkubwa sana wa huyu mama. Na jua sisi watu tuko hapo, wengine wapo nje juu ya msiba huu. Na kabla mimi sijaongea, mimi kama mwenyekiti wa kijiji nina kiongozi wangu wa juu yangu. Mama Tezo, naomba uje ongee machache tu kwa ufupi hapa. Karibu sana. Kama upo huru, karibu. Kama upo huru, ni hali yako. Hayupo huru? Karibu sana, karibu sana. Naomba watu wote wawe watulivu. Hapa tuko kanisani. Hii ni ibada takatifu, ibada la mwisho la Rehema. Karibu mama, ongea kwa ufupi.
Zondewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli sitaweza kuongea. Sitaweza kuongea jamani. Hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa niaba ya kijiji cha Ede, kama mimi mwenyekiti wa kijiji, nasimama mbele yenu kuongea kuhusu msiba huu. Lakini juu ya majonzi singeongea kwa sababu ni haki ya mimi kuongea kama mwenyekiti.
Naomba niongee na watu ambao wapo nje, naomba mtulie radhi, kwa sababu inawezekana kanisa iliona huyu dada alikuwa mwamini wao na waamini nzuri, wakaona ibada la huyu dada itafanyiziwa nje. Walituhusisha kama kijiji, wakasema ibada lifanyiwe kanisani, kwa sababu kanisa ni mahali patakatifu. Wale ambao wapo nje watusamehe, na kama kuna nafasi ya nyinyi kuingia mnabanana kidogo kidogo kidogo, ningeomba muingie tu, mubanebane tu kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuongea kifupi tu kama mwenyekiti wa kijiji. Kwanza nashukuru kanisa kwa sababu mulianza huduma ya nyimbo tangia jana mida saa 5, nilikariri muda ambao mulianza na mpaka muda hii munafanya huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana na Mungu abariki. Vile vile nashukuru watu ambao wametoka vijiji tofauti. Kuna watu watoka RA wapi, munaacha shughuli zenu juu ya msiba huu, na nyinyi Mungu abariki. Kwa upekee sitasahau kijiji changu kwa sababu tumefanya harambee asubuhi. Nimeona watu wangu wa AD wamefika wengi, watu ambao wakuwa wakifika, naomba mnisikilize, watu ambao wakuwa wakifika kwenye harambee, lakini nimewaona wamefika kwenye harambee juu ya dada huyu, kwa sababu dada huyu alikuwa ni mtu nzuri, mtu mwenye tabasamu, mtu mwenye kujali watu. Watu walifika wengi, tena wengi, na mpaka muko wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kushukuru watu wa Ulaya juu ya dada huyu AD. Tangia watu waende Ulaya, hatukwako tunapewa michango sisi. Kuna mtu anaweza akatoa 20,000, lakini leo hatujitape juu ya kupiga wali juu ya dada huyu, lakini tunapata tushukuru msaada kwa sababu ni heshima ambayo ametoa kwa dada huyu. Watu wa Ulaya watatutumia hata 20,000, ni 50,000, lakini leo wametutumia 300,000 juu ya dada huyu. Ni upendo ambao dada alikuwa nao juu ya watu ambao waenda nchi ya tatu. Bwana asifiwe. Na ndio kwa maana nasema hivi, tukienda malaloni tutarudi, tunakuja tumia wali ambao inaandaa kijiji na watu ambao wanaenda Ulaya. Naomba muwe kimya, naomba muwe kimya. Ede ina majonzi, Ede ina majonzi makubwa sana, hata mimi kwa pekee, kwa sababu Rehema huyu alikuwa ni rafiki yangu mpendwa. Mimi naye tukafanya ligala, tunaongea mambo makubwa sana. Kwa leo ametuacha. Kwa niaba ya kijiji, Rehema hana tatizo hata hii. Kwa niaba ya kijiji, pengine hauna tatizo ya mtu binafsi. Kwa kijiji Rehema hana tatizo. Mimi naongea kama mwenyekiti wa kijiji cha Ede. Kwa hiyo Ede, naomba kwa niaba ya kijiji tumpeleke Rehema malaloni kwa heshima yake, na Mungu ampokee kama vile anapokea watu ambao wana vijiji matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuongea jambo lingine. Sitaongea mengi sana, naongea kwa ufupi. Naomba mnisamehe kidogo. Hapa kuna watu ambao wachange. Naomba muwe watulivu watu wa Ede. Naomba watu wa Ede wako wengi sana. Naomba muwe watulivu sana. Kuna watu ambao hawakuwa wanachanga mchango. Sijue kama wale watu ambao walikuwa wanakufa hamkuwa mnawapenda. Lakini kwa leo mumechanga. Naomba Mungu awabariki na muendelee na hii hali ya kuchanga sasa. Msikate tamaa kwa dada Rehema, muwe mnachanga kwa sababu watu ambao walikuwa wanaandikwa kwenye daftari leo wameandikwa. Na nilikuwa nishakuwa na mpango nifike hapa kanisani Nisome watu ambao hawakuwa wanaweka michango, lakini kwa leo sitasoma, lakini nawaomba mwanze changa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.